Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea swali ambalo nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara na watu wengi juu ya tangawizi, pilipili nyekundu na aloe vera na vidonda vya tumbo. Uhusiano wa pilipili, tangawizi na aloe vera kwa vidonda vya tumbo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vichungu na ni vichachu. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje, na wengi wakiwa wakikatazana kwamba usitumie hivi vitu. Ni kwamba kwa kweli pilipili ni dawa mojawapo ya vidonda vya tumbo. Tangawizi ni dawa mojawapo ya vidonda vya tumbo, aloe vera ni dawa mojawapo ya vidonda vya tumbo. Sasa sisi tumechukulia ule uchachu ambao unapatikana na uchungu kwenye hivi vitu tukihusianisha na maumivu ya vidonda vya nini? Vya tumbo. Watu ambao wameugua vidonda vya tumbo wanafahamu yale maumivu wanayokuwa wanapata. Sasa akipata ile akiimagine ile dalili anazozipata atakwambia kwamba da, hii itakuwa ni changamoto, lakini hamna changamoto. Nitakuelezea kwa nini hamna changamoto. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku, na ninaitwa Dr. Jimmy. Ni kwamba kwa nini hivi vitu vichachu ambavyo wengi tumekuwa tukiogopa ni vizuri sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo? Ni sababu vina vitamini C, vina vitamini nyingi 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 na madini, lakini mimi nitaongelea tu vitamini C. Vina vitamini C na vitamini C ni vitamini muhimu na nzuri sana katika kutibu majeraha au vidonda. Sawa? Na nilishaelezea kabisa kwamba kama una vidonda vya tumbo, ni kweli unakuwa na vidonda kwenye kuta za nini? Zile kuta zako za tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda kwenye zile kuta zako za tumbo, ni kwamba automatically wewe una majeraha. Kwa hiyo ukitumia pilipili nyekundu, aloe vera na tangawizi, utaenda kupona vidonda vya tumbo kwa kigezo hicho cha vitamini ambayo ipo ni vitamini C, na wengi wamekuwa wakitumia, na nimeelezea vizuri kabisa kwenye kitabu cha afya ya tumbo namna ya kutumia vizuri hivi vitu au viungo ambao watu wengi tumekuwa tukivikimbia. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.